Ikiwa leo ni Septemba 22, 2025, majira ya jioni, moja ya ghorofa kubwa linateketea kwa moto hapa Kariakoo. Magari ya kuzima moto bado yanapambana kuweza kuingia katika mitaa ya Nyamwezi na Narung'ombe karibu na Shimoni ambako ghorofa hili ndipo linapoteketea kwa moto. Taabu kubwa imekuwa namna ya kufika eneo hili kutokana na ugumu wa kuingia, hasa kutokana na kuwepo kwa wafanyabiashara wengi katika eneo hilo. Hii ni update kutoka hapa Mseto Media. Kama wewe ni mara ya kwanza unatazama channel hii, subscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Nikukumbushe tena, leo ni Septemba 22, 2025, majira ya jioni. Ghorofa hili liko mitaa ya Nyamwezi na Narung'ombe karibu na Shimoni, ambapo bado chanzo chake hakijajulikana ni nini, lakini hofu kubwa imekuwa kwa watu kutokana na kuhofia moto huu usije ukaambukizwa kwenye ghorofa la pembeni, lakini pia nyaya za umeme kushika moto na kuweza kuleta madhara zaidi. Magari ya zimamoto fire bado yanapambana kuweza kuingia katika eneo hili ili kuzima moto, lakini moto unazidi kukua mkubwa na ghorofa linazidi kuteketea. Moto huu ni eneo la Nyamwezi na Narung'ombe, na kukumbusha ama ni kusihi baki na Mseto Media, tutakuletea taarifa zaidi kila linaloendelea. Hii ni Mseto Media na jengo hili linaloteketea lipo mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, karibu kabisa na Shimoni Kariakoo, ambapo moto huu bado hujajulikana chanzo chake kabisa ni kipi, lakini tutafuatilia na Mseto Media kukuletea hapa habari kamili juu ya nini kimesababisha moto huu, umetokana na nini na hatua za kudhibiti pia tutapofika tutakuletea Mseto Media. Hii ni jioni ya Septemba 22, 2025, siku ya Jumatatu. Moto huu umeibuka ghafla na kuanza kuteketeza ghorofa kama unavyoona, huku wananchi wakipiga mayowe na kukimbia kuna kule wakihofia moto huu kusambaa na sehemu nyinginezo. Baki na Mseto Media kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.